Blessings from the singers.
Ndio ujumbe umeusikia.
I believe you heard what they were singing about.
Tunaambiwa dunia hii si ya kwetu,
We were told this is not our world, this is not our place, the earth is not our
tuache mambo ya tofauti,
Let's stop all the bad things
yaani umtegemee Mungu ndio mweza wa kila jambo.
and have hope on God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio tunaenda na ratiba nyingine.
We're going to another thing.
Tungesimama sisi kuwasalimia hii familia hapa, lakini wenyewe watainuka kipindi kwaya inaimba, wanaenda wanatusalimia.
We would have get up and greet them, but actually they gonna stand up and greet us while another choir is coming to sing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kipindi cha kwaya inaimba,
When the choir is singing,
kutawekwa kitunga hapa mbele.
there will be a basket or a bowl right here.
Kile Mungu atakuwa amekutumia
Whatever God has prepared you to give
kwa msaada wa familia hii,
to help this family,
basi utakiweka ndani.
you put in that basket.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
May his name be glorified.
Inapendeza ipendezi?
Is it beautiful or not?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio tunawakaribisha tena waimbaji watupe wimbo mmoja na hii ratiba ya familia kusalimiana na kuweka kitunga hapa mbele, yote itapita kwa kipindi kimoja.
We welcome the singer. And by the family greeting everybody, and the choir will be singing while the basket will be right there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunaomba kwaya msimame,
We want that choir to stand up.
utupe kibwagizo kingine.
Give us another song.
Wasipookoka, waambieni watakufa. Waambieni watu kwamba watakufa wasipookoka. Waambieni watakufa. Waambieni watu kwamba watakufa wasipookoka. Waambieni watakufa.
Acha kunisumbua.
Jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu umetufundisha hatua za kuwasaidia waathirika. Najua ya kwamba kwa nguvu za Roho Mtakatifu tutaweza tukajiandaa na wandugu zetu wataweza kufarijika. Ni kulipitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba tukiamini. Amen. Mungu awabariki sana.
God bless you. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tumesikia neno kutoka mhubiri wetu
We have heard the word of God from a preacher,
au mnenaji wa neno aliyotoa neno.
the one who gave the word of God.
Ndio historia fupi tu ya Ayubu, sisi zote tunazijua
We all know what happened to Job,
alivyokuwa tajiri,
how he was. He was rich, he was wealthy,
lakini mambo hayo yote yaliyomtokea,
but according to everything that happened to him,
lakini hakuenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
but he never lost, never went back on God's love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ndio tunaingia kwenye kipindi kingine,
We're going to another thing.
wanaofuatwa kufarijiwa. Hii familia tumeifuata kuifariji,
The family that we are comforting,
kwa hiyo watasogea wote hapa. Tunakaribisha watumishi kwa maombi
they will come forward, and we would like to welcome all the preachers to come
na masuala mengine yataendelea hapo mbeleni.
to pray for them, and everything will welcome.
Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaomba wenye familia hii, Mugabo, bibi yake, wazazi wake, ndugu zake, dada zake, ikiwa wako hapa, basi wote wakaribia hapa mbele na Mungu atawabariki.
We like anybody related to Mugabo is here. There's his sisters, his nieces, nephew, his parents, his wife.
Na tutaomba wa vijana wenye kuwa na nguvu
We like all the youth with strength
waende hapo nyuma kidogo,
to go in the back. All the youth, they are needed.
wanahitajika na wakiheshimu Mungu atawabariki pia.
And if they respect that, God will bless them.
Wakina Polo, mzee wewe unaweza kukaa, acha Polo, wakina yes.
Oh, Paul, you could, Peter,
Yeah. So bakina Elias sijui wako wapi? Where is Elias?
I don't know where is Elias.
Haleluya.
Amen.
Ya namna mchungaji amesema,
Just like how the pastor said,
hii ni jamaa ambayo imekumbwa, imeyapitia matatizo.
there's a family that went through a lot of problems.
Lakini kwa imani tunajua kwamba sisi ni wazima.
We know by faith we are good.
Amen. Kwa imani wandugu na wadada wamefarijiwa.
In faith, we know they are comfort.
Na namna mchungaji amesema pia, nashika wazifu kwa kushukuru hususani wakaaji wa Greensboro, wa volunteers, wa makanisa mbalimbali, Ndugu na marafiki ambao wamekuwa karibu kwa hii kipindi yote kwa hii familia.
Just like what the pastor said, I would like to say it again. I would like to thank each one of those volunteers, other people who was with them, comforting them, who was near them through this obstacle.
Nasema Mungu awabariki mara tena.
I would like to say, God bless you with more.
Kazi mlioifanya kwa familia hii si ya bure.
The job that I did, the work that you did for this family is not free.
Mungu atawalipa baraka ya mbinguni.
God will pay you the blessings in heaven.
Na msichoke, wangali wanahitaji maoni yenu, usaidizi yenu kiroho, kimwili, kimafikiri.
And don't get tired of helping others spiritually, physically, and emotionally.
Kwa hivyo acha mtukubalie tuombe watumishi wakuja hapa mbeleni.
For that, we would like to ask all the servants of God to come forward.
Tunaenda kuombea hii familia, kuwakabidhi mikononi mwa Bwana,
We're going to pray for this family, to put them in the hands of God, so God can continue to do good things for them, so God can continue to bless them,
ili Mungu aendelee kuwatendea mema, ili Mungu aendelee kuwabariki, ili Mungu aendelee kuwakinga magumu na matatizo,
so God can continue to protect them from struggles and problems.
kwa sababu tunajua kwamba tukiwa pamoja na Mungu sisi twaweza.
Because we know and believe that when we stay with God, we are able.
Amen.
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 Kwa hivyo acha watumishi tujaribu kufanya sako, then wakuje katikati yetu.
For that, let's form a circle and then let them come between us.
Dede karibuni. Mama kiongozi karibu hapa. Diakonesi karibuni hapa.
All the deacons and others.
Mnakaribishwa. Then tunaenda kushikana mikono kwa ajili ya kuombea familia hii.
We're going to hold hands to pray for this family.
Na wengine wote muwe pamoja nasi kiroho
And all the others, be with us spiritually.
kwa kuendelea kuwaombea.
Pray with us as we continue to pray for them.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Elohim, mfalme wa wafalme, wewe mwema, fadhili zako zadumu milele.
Jina la Yesu Kristo. Mbele zako tunalisifu jina lako na kuliabudu kwa sababu uko mwema na fadhili zako za dumu milele.
Jehova Shammah, wewe waenea tena watosha, mfalme wa wafalme.
Tunakuja hapa kukuombea hii familia ya Mugabo ambayo imepitwa na
Kwa muda kama na huu Bwana mabwana, tunarudi mbele zako Bwana mabwana.
Oh, hallelujah.
magumu, lakini Bwana, najua ya kwamba ukiwa pamoja nao utaweza kuwasaidia.
Tunakushukuru kwa matendo yako ya ajabu na fadhili zako zadumu milele na neema yako kubwa sana ambayo
Ndiyo Kristo.
Una uwezo wa kushinda uwezo wote.
imeonekana katika familia hii Bwana mabwana.
Ndio maana familia hii tunaiweka mikononi mwako tukijua ya kwamba utawashindania.
Kutoka wakati walipatwa na magumu na matatizo, Yesu wa Nazareti, uliwashindania, unaendelea kuwa pamoja nao kuwafariji mpaka saa hii wangali wanasimama chini ya ulinzi wako, mpaka saa hii wangali wanasimama katika neema yako.
Tunachokataa ni mipango ya giza. Tunavunja na kubomoa kila kitu chote kupitia Injili. Tunatangaza ushindi wako na nguvu zako.
Wanaamini kupitia wewe kwamba wewe utatenda makuu na maajabu maishani mwao.
Acha utukufu wako na nguvu zako zizidi kuwa pamoja nasi.
Wanakutegemea Bwana mabwana kwa msaada ndani yao, na ndio kwa maana tunawaendelea kuwaombea, tunawatia katika vitanga vya mikono yako Kristo.
Be glorified, Father. Let your name be glorified forever and ever. Tunajua ya kwamba ukiwa pamoja nao, jina lako litainuliwa, jina lako litapewa sifa.
Endelea wasaidie, endelea waimarishe, endelea utende makuu na maajabu maishani mwao.
Baba, wachunge na kila tatizo lote ambalo linaweza kuwazuru.
Endelea Bwana mabwana washindanie. Tunachokataa na kukemea umbali ni mipango ya ibilisi, madistraction za kila aina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In the name of Jesus Christ, au kunyoshee mkono, wasaidie na pepo zote za angani, za kuzimu, mipango ya giza yote tunatende kazi yako, uwezo wako na nguvu zako zizidi kutenda kazi.
Tunazikemea, tunaziapiza umbali mipango yote ya kuzimuni, mipango yote ya ardhi, mipango yote ya pepo ya angani tunazikemea umbali sana katika familia hii, bali tunaitia katika vitanga vya mikono yako.
Tunajua ya kwamba utatenda kwa sababu uko mwema.
Acha wewe mwenyewe Bwana mabwana, namna ulivyobariki Jobu hata ukamkabidhi watoto wengine, fanya hivyo katika familia hii.
Inua jina lako katika jina la Yesu Kristo.
Namna ulivyofariji Bwana mabwana watumishi wako awali wakapata faraja, endelea ufanye hivyo katika familia hii, kwa sababu umekuwa mwanzo kuwafariji. Uendelee hivyo hadi mwisho, tutalibariki na kuinua jina lako. Basi ubariki wa ndugu na wadada wa Greensboro, ubariki Bwana mabwana, Mama Emily na kundi yake, ubariki wote ambao wameweza kuwa karibu na familia hii kwa kuwasaidia kiroho, kimafikiri, kimwili, wabarikiwe maradufu. Ubariki kanisa lako Bwana mabwana, ndugu na marafiki, majirani, wabariki wale wote ambao wamefanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kujenga familia hii kiroho. Wabariki Bwana mabwana, tena wakumbuke, na zaidi sana utupe mwisho bora ili siku zijazo Bwana mabwana, mwisho tupate uzima wa milele. Twa imani kwamba utatenda. Acha baraka, amani na salama, upendo kutoka kwako viendelee kuambatana nao hadi mwisho wa dahari. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti tuomba.
Amen.
Asante, barikiwe sana.
Thank you very much. May be blessed.
Kwa kukomboa muda,
To save time,
naona James sijui yuko wapi.
I don't know where James is at.
Acha tusishike wadhifa hii kwa niaba ya familia. Naona James hayupo.
I don't see James anywhere.
Kwa niaba ya jamaa hii ya Mugabo Emmanuel,
For his family, Mugabo Emmanuel.
kwa majina ni Pastor Jean de Dieu Munyambabazi,
My name is Pastor Jean de Dieu Nyambabazi.
na ninaposimama hapa ni kwa niaba ya familia hii.
I'm standing here is for this, standing here for for this family.
Tunaendelea kushukuru kila yote ambaye ameambatana nasi kutoka mwanzo hadi saa hii.
Where I continue to be thankful for what since from the beginning till now.
Tunasema kila mtu kwa zawadi ambayo ametoa yoyote, Mungu awabariki.
For anybody that have gave anything, we say may God bless you.
Tunashukuru kanisa kwa ujumla.
We thank the church.
Tunashukuru wandugu kutoka kwa maseti mbalimbali
We thank the friends that came from different states.
na wale wote ambao Bwana mabwana amewatendea miujiza na maajabu akawapa uhiari wa kusaidia kwa kazi hii tangu matatizo ianze hadi mwisho. Tunasema wabarikiwe mahali ambapo wanapatikana ulimwengu mzima.
And for those who have helped them since from the beginning till now, may God bless them.
Kwa hivyo kwa niaba ya familia,
As I'm standing for the family,
kuna kile ambacho kimeandaliwa.
there's something that's planned.
Basi tunawaomba nyuma hapa tusiende,
We would like to ask you, after the service, I would like you guys to stay behind,
acha namna ndugu na dada wa Jobu walichangia,
because our sisters and brothers, they mix things,
na sisi tuweze kukamata muda wa kuweza kuchangia na jamaa hii
so we can at least get a minute or 2 minutes to eat with them.
kile ambacho kimeandaliwa, kinywaji, chakula, basi tunaenda kuichangia kwa jina la Yesu ili umoja endelee kudumu.
The food and the drinks that were prepared. We're going to eat this together.
Na kwa mwisho
And at the end, closing,
nitakabidhi Emily, nadhani iko hapa,
I believe Emily is here.
nimupe neno kidogo, aseme kidogo.
I would like to give her a word, just to speak a little bit word.
Na nimeona landlord naye amekuja, anakaribishwa naye, tutampa neno kidogo, kwa sababu kuwa tumekubaliwa mahali hapa kufanyia kazi hii ni kwa sababu ya landlord.
And I believe the landlord is here too. And she's also welcome. I'll give her a word. Because we were allowed, it's because the landlord was allowed.
Kama landlord angetukubalia kufanyia hapa, ni kusema hatungelifaulu.
If the landlord had to say no, we would not be able to do this, use this place.
Kwa hiyo lazima tutamkabidhi neno ili naye aseme mawili matatu na mtambue ni nani.
And I would also like to ask her to speak one or two words after that.
Na baada ya hapo tutaweza kuomba Mama Diakoneze, Mama Fadhili akuja aombee chakula.
And ask Fazira Mom to pray for the food.
Alafu wenye wanahusika na chakula basi
And for those who will receive the food,
watakaribishwa kwa chakula ili tuweze kuanza kuchangia.
they'll be welcome to eat with us.
Madam Emily, Teacher Emily, karibuni.
Emily, please welcome and just speak one or two
You are most welcome.
Ambayo unataja.
words.
I'm a friend of the family,
Mimi ni rafiki ya familia hii ambayo ilipata msiba,
and I think it means so much to them that you've come from so far.
na kweli ina maana kubwa kuona watu wengi wametoka mahali tofauti na kufika hapa.
It makes me feel so good that this family has such a good church family,
Inaniacha ninajihisi kujisikia mzuri nikiwa na furaha kuona ya kwamba familia hii ina marafiki hata na kanisa nzuri,
and that you've come together now sometime after the funeral to continue to support them because they're going to need it for a very long time.
na kuja hapa baadaye ya kuzika kwa ajili ya kuja kuwafariji kila mara, sababu wanahitaji hii kila mara na izidi kuendelea.
I'm very thankful for the neighbors who have reached out to this family
Ninashukuru majirani pia ambao walikuja kwa ajili ya kupana faraja yao kwenye familia hii
and many in the Greensboro community who've reached out to support them.
na jamii ya Greensboro ambayo imejitolea kwa ajili kuja kuwategemeza.
I would like to speak for those in Greensboro that we will never leave them alone. We're going to be by their side.
Nitaongea kwa niaba ya jamii ya Greensboro ya kwamba tutazidi kuwa karibu yao, bado hatutawachilia hata kamwe.
Thank you.
Asante.
So, my name is Mike Churchill. This is my wife, Pat Kerr.
Nisema majina yake ni Mike, na huyo ni msaidizi wake.
I am thankful to God that our paths have crossed with Mugabo and his family.
Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kujuana na familia ya Mugabo pia na kumkalisha hapa.
I feel that God has orchestrated this.
Najua kwamba Mungu ana shabaha juu ya hii.
My wife won't like this part, but two of my favorite heroes are Mr. Fred Rogers and Jimmy Carter.
So nikisema mashujaa wake ni wale wawili ambao ametaja, Jimmy Carter na wale wengine.
And when Mr. Rogers was a small child and saw horrific things on television,
So nikusema makati Mr. Roger alikuwa mtoto, makati nilikuwa namwangalia kwenye television,
his mother said, "Fred, always look for the helpers."
There are always helpers.
So akamwambia mtoto wa Young Fred akasema kila mara utafute wale ambao watakusaidia sababu wako hapo kwa ajili ya kukusaidia.
And I'm very thankful to the Lord for all the helpers here.
Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wale wote ambao wamejitolea kwa ajili ya kuja kufariji au kusaidia familia hii.
All the helpers in Greensboro and the people who have helped them from the beginning and who continue to help them.
Watu wote ambao wamejitolea kwenye Greensboro jamii kwa ajili ya kuja kuwasaidia na hata ambayo wale wanazidi kujiendelea kujitolea na kwa ajili ya kuwasaidia.
And my heart goes out to a special welcome to the neighbors here who've been loving and accepting and warm. And that's just amazing.
Na hili inatoka kwenye moyo yangu, yani wale wote ambao wamekuja hapa katika hii jamii na kukaribisha familia ya Mugabo kwenye hii jamii ambayo iko kando kando hapa.
Thank you.
Asante.
It is our wish that your hearts begin to heal.
So kweli tunazidi kuwaombea ili mioyo yao izidi kupona.
Asante.
Thank you.